Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati tena tumekutana pia taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Ruby. Ruby kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuruhusu mashabiki wamuulize maswali, naye pia ameweza kuwajibu kadri ya uwezo wake. Maswali tofauti tofauti ameweza kumuuliza. Miongoni mwa maswali, kwa sababu ni mtu ambaye kazaa na msanii Kusa, lazima maswali kama yawepo mengi sana. Naye pia ameweza ameuliza kwamba bado unampenda Kusa. Je, kitu gani kishatokea kipindi ukiwa na Kusa, ushafanyia kitu gani? Amejibu. Akauliza kuhusiana na mambo ya Aunty Ezekiel. Je, unampenda Aunty Ezekiel? Akajibu pia yes, anampenda Aunty Ezekiel, lakini kuna kitu ambacho kinasababisha yeye asimpende. Ni nini hicho? Basi twende pamoja tuweze kujua ni kipi ambacho ameweza kujibu mwanadada huyo Ruby kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni msanii gani ambaye anampenda kati ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba? Ameweza kuchagua, sema nani anayempenda, kwa sababu gani anampenda. Ruby kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema kwamba leo najisikia kuwa mkweli. Leo najisikia kuwa mkweli. Basi niulize swali lolote na mimi nitakujibu. Niulize swali lolote na mimi nitakujibu. Swali la kwanza anasema kwamba bado unampenda Kusa? Ndio swali la kwanza ameweza kuulizwa. Je, bado unampenda Kusa? Akasema bado pia sijawahi kumchukia. Yaani manake bado nampenda Kusa, lakini vile vile sijawahi kumchukia hata siku moja. Kwa hiyo hilo ndio jibu ambalo kuweza kutoa mwanadada Ruby kwenda kwa mzazi mwenzie Kusa kwamba bado na sijawahi kumchukia. Swali la pili akauliza kwa kwamba bado una mahusiano na Platform, kwa sababu ni tetesi ambayo ilikuwepo kwamba Ruby anatoka kimahusiano na Platform. Yeye akasema kwamba hapana bana, sina mahusiano naye. Wasema kwamba ni kitu gani ambacho kiliwahi kukukera sana kwenye mahusiano yako wewe pamoja na Kusa? Akasema kwamba ni uchawi tu ndio kitu pekee ambacho kisha kunikera. Sasa uchawi ulifanywa na nani? Ulilogwa, ulifanywa na mtu au ilikuwaje? Ungetuelezea kwa urefu zaidi tukaweza kujua kwamba ni uchawi tu. Yaani kitu ambacho kiliwahi kumkera sana kwenye mahusiano yake yeye pamoja na Kusa, akasema ni uchawi tu. Wanasema kwamba kati ya Diamond na Alikiba ni msanii gani unamkubali sana? Yeye akasema kwamba wote ila Alikiba ndo sana. Hashtag utu na utulivu, naielewa sana hiyo ngoma. Wanasema kwamba hebu kwanza tuambie ni kitu gani upendi mwenza wako akufanyie kwenye mahusiano. Hebu tuambie ni kitu gani ambacho upendi mwenza wako akufanyie kwenye mahusiano yako. Akasema kwamba attention na childish, yani kutafuta attention na utoto utoto mwingi, sipendi sana mwanaume wangu anifanyie. Wanasema please, tunaomba picha ya Ali ya mtoto wako, nampenda sana. Anasema asante kwa kumpenda mwanangu, lakini picha hadi next time. Wanasema kwamba na ndio maana nakupenda sana. Huyo akasema pia nakupenda. Wanasema kwamba I love you so much my Ruby. Akasema kwamba thank you, I love you so so so. Wanasema kwamba ni kweli wewe na Platform umeachana? Akasema hakuna mapenzi wala mahusiano, ni kazi tu mimi na yeye. Akasema kwamba unaimba vizuri sana ila acha tabia ya kumuongelea, ya? Unaimba vizuri sana ila acha tabia ya kumuongelea Kusa kwenye interview zako. Akasema kwamba acha kwanza wewe kuingilia yasiyokuhusu. Ruby akamjibu kwamba wewe pia acha tabia za kuingilia ingilia maisha ya watu ambayo hayakuhusu. Kila mtu apambane na hali yake. Unasema kwamba una mtoto mrembo sana, mbona huwa umposti? Akasema yes, cause God knows her tomorrow. Siwezi kumposti kwa sababu anejua ya kesho ni Mwenyezi Mungu tu, ndio maana huwa mposti mtoto wake licha kuwa ni mzuri. Akasema kwamba Ruby, wewe ni kabila gani? Wewe akamwambia kwamba mimi ni pure Mpare, pure Tanga, fruit Msambaa mwenyewe na Mbondei kutokea Tanga. Anasema kama ukipata nafasi ya kurudiana na Kusa, would you? Akasema kwamba no, no dear, siwezi. Kama ukipata nafasi ya kurudiana na Kusa, je, utakubali? Akasema hapana, siwezi. Wasema kwamba are you really in relationship? Akasema yes, hapana, sipo kwenye mahusiano, ninafurahia maisha ya usingo. Mmechunguza nikiwa single ndo vinyama kidogo vinajaaga mwilini na nenepa kidogo, lakini nikiingia kwenye mahusiano na kondeana mwenyewe ni hatari sana. Wasema kwamba je, mahusiano yako na Platform yalikuwa ni kiki au kweli? Wasema kwamba ni dibaji ya kazi zilizotoka basi ikaishia hapo, sina mahusiano na Platform. Wasema kwamba nakupenda mtanga mwenzangu, ila ufanye kweli mwaka huu tuweke heshima nyumbani. Plate.
Platform aje Tanga huyu. Wanasema thanks kwa sala zako, lakini mimi samahani, sina mahusiano na huyu Platform unayemsema wewe. Unasema kwamba unampenda Aunty Ezekiel? Swali hilo akaulizwa, unampenda Aunty Ezekiel? Akasema nampenda sana Aunty Ezekiel, tena sana tena sana, sema tu huwa hajielewi, yani ni mtu mzima kileja. Aunty Ezekiel kashajibiwa kwamba yes nampenda, lakini sema tu ni mtu mzima lakini kileja. Kwa hiyo akiacha mambo ya ajabu ajabu basi wataishi fresh. Anampenda sana. Anasema nakupenda sana Ruby, mimi ni shabiki yako kindakindaki. Vipi Alia, kashaanza shule mtoto wako? Anasema yes tayari kashaanza. Ninavyosikia raha sasa, lakini kaunganisha. Yes kashaanza, ninavyosikia raha sasa ni kumlipia mwanangu ada we na enjoy mwenyewe, najiona bonge la kidume, ninafurahia sana kulipa ada ya mwanangu mwenyewe. Pasipo kumhusisha baba mtu, sio? Wanasema kwamba Moze Iyobo mliachana ghafla sana, sababu ni nini? Anasema kwa sababu na nyie nanyi mlituozesha haraka sana, so tukaamua kuachana haraka sana pia ili tuweze kuenjoy. Wanasema kwamba first date ulikuwa una miaka mingapi? Anasema kwamba hata sikumbuki nilikuwa darasa la ngapi au la form ngapi hiyo first date. Wanasema kwamba Muheza sehemu gani unaishi? Tena Muheza akasema kwambia sijui wapi wapi huko Tanga, si sehemu gani. Wanasema kwamba natamani kudate na Platform. Kwamba natamani mimi kudate na Platform. Akamwambia haya, unaruhusiwa, karibu kabisa, njoo umchukue, yupo online. Wanasema kwamba majeshi, akasema saruti. Wanasema kwamba kama Kusa akitaka kurudiana na wewe ili muweze kumlea mtoto wenu utakuwa tayari? Akasema hapana, kwa kweli hapana. Hawezi. Unasema kwamba Ruby, mimi nakupenda sana hivyo hivyo tu. So kwamba Harmonize, kati ya Diamond na Harmonize ni yupi unayemkubali? Akasema kwa hapo namkubali Diamond, na si unajua sikio halizidi kichwa, kwamba Diamond ni mkubwa, kwa hiyo sikio halizidi kichwa, maana yake Harmonize anaweza kumzidi baba yake. Hawezi kumzidi Diamond kwa sababu huyu katengenezwa na Mondi. Mara kwanza muulizwa kati ya Alikiba na Diamond Platnumz, akasema kwamba yeye anamuelewa, anaelewa wote, lakini sana sana anamuelewa Kiba. Anasema kwamba napenda unavyojiamini, una self esteem ya kipekee. Anasema endelea hivyo hivyo. Akasema kwamba a woman with prayer is the powerful. Anasema kwamba huyu majeshi mpiga vyombo KKT Kijitonyama ni kaka yako. Anasema huyo ndo amekuza kipaji changu, mnavyoniona mpaka leo hii nikajulikana. Anaitwa Isaya jina lingine, msalimie sana. Anasema kwamba kila kazi huwa ina fitina, unaweza tupa experience yako jamani. Anasema nishawahi kutapeliwa milioni 12.5, ni fitina tu na ndio chanzo cha kuamua kuwa na misimamo yangu bila kujali you like it or not. Ndio maana nikabadilika kwa sababu nitapeliwa milioni 12.5. Hizo ni baadhi ya maswali na majibu kutoka kwa mwanadada Ruby. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.